Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mwanafunzi mwaminifu wa Yesu Kristo na mfuatiliaji wa masomo mazuri yanayoenda kwa kichwa cha habari ujumbe wa siku za mwisho, nikukaribishe tena katika somo zuri ambalo Bwana ametupa kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wote, watu wa mataifa yote, kwa ajili ya wokovu wao. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo Bwana ametupa somo zuri ambalo tunalileta kwako, limepewa kichwa cha habari huu ndio wakati ambapo makanisa ya kweli au kanisa la kweli. Tunaposema kanisa la kweli ni lile ambalo linahubiri habari za Yesu. Kwa tutaangalia ni wakati gani kanisa lililokuwa linaishika kweli liliacha kweli, na linapoacha kweli maana yake linageuka kuwa la shetani na halibaki kuwa kanisa tena, bali linabaki kuwa safina au meli kubwa ambayo inakokota mabilioni ya roho za wanadamu kwa ajili ya kupeleka jehanamu ya moto. Kwa hiyo nikukaribishe sana, ni Mwalimu Chris Deogratias. Nifungue ibada kipindi chetu kwa sala fupi ili Roho Mtakatifu awe kiongozi wetu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya sana wakati huu tena. Asante kwa ajili ya wakati huu kwangu na kwa mtazamaji na mfuatiliaji. Roho Mtakatifu, tupe utulivu sasa, tupe kuelewa kinachoenda kujifunza. Asante kwa sababu hautatupungukia. Kwa jina la Yesu ninakushukuru. Amen. Katika somo letu leo tunaangalia wapi ambapo kanisa la kweli lilikengeuka. Naweza leo ukaangalia kwenye ulimwengu wa kiimani, kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana, kumekuwa na fujo nyingi, hata tena hajulikani nani ni Mkristo, nani ni kahaba, nani ni mwenda mbinguni, nani ni mkazi atakayebaki katika dunia hii. Kwa nini? Kwa sababu shetani kanuni kawaida ya shetani, yeye hakati tamaa, kwa anapambana na kanisa kwa nyakati zote. Kwa anapolishinda kanisa, papo hapo anaingiza vitu vyake, na lilo kanisa tena haliwi mali ya Mungu, bali linakuwa chini yake. Ndio maana kwenye nyaraka Mtume Paulo kwa uwezo wa Mungu anatuambia mtu yote anayeshindwa na mtu mwenye nguvu basi anafanyika kuwa mtumwa wa yule aliyefanyaje, aliyemshinda. Kwa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo makanisa mengi yalianza vizuri, yalihubiri habari za kweli, lakini kadiri siku zinavyoenda, shetani anavyofanikisha kuingiza makufuru kwenye hayo makanisa, yanakataliwa mbele za Mungu na hayabaki tena kuwa kanisa, linabaki tu kuwa taasisi za kidini na zinakuwa ni safina ambazo zinapeleka roho za wanadamu walio ndani ya hizo imani kwa shetani au kuchoma moto jehanamu. Tunapozungumza habari ya kanisa, wengine wanaweza watu wa dini na wenyewe wanaweza wakasema mimi niko kanisa fulani. Tunapozungumza habari ya kanisa tunamaanisha ni mtu au watu hata kama walikuwa dhambini, lakini wameitwa kwa sauti ya wito mkuu wa Mungu, kwa lugha nyingine, kwa njia ya Injili ya Yesu Kristo, habari njema za wokovu, wakaziamini, wakatubu dhambi zao, wakaiacha dunia na mambo yake, halafu wanaishi sawa sasa sawa sawa na neno la Mungu au sawa sawa na mapenzi ya Mungu, huku wakimsubirishia Kristo wakiwa ndani ya maisha ya wokovu, sio kwenye dini. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya dini na wokovu. Kwa hiyo mtu wa dini usifikiri kwamba una neema ya wokovu, la hasha. La hasha. Ndio maana utakuta dini zinahalalisha mpaka dhambi ambazo Mungu aliwachoma mpaka watoto walikuwa tumboni mwa mama zao kwa ajili ya kufuta kila kizazi cha mashoga. Lakini leo unaweza ukasikia kwamba dini zinahalalisha ushoga. Kwa hiyo uelewa wazi, uko kwenye dini lakini uko kwenye safina ya shetani inaenda kuchoma watu, inapeleka roho mabilioni ya roho jehanamu pamoja na wewe. Ikiwezekana basi Ufunuo 18 mstari wa 4 inasema, ondokeni kwake enyi watu wangu, msije mkahukumiwa pamoja naye, maana dhambi zake na maovu yake ni mengi, nayo yamefika hata mbinguni. Kwa hiyo naomba nikusihi sana wewe mtu wa dini, usidanganywe kusema ile tafsida kwamba hii ndio kanisa la kwanza, kanisa la mitume, kanisa takatifu, kanisa la kweli. Sio kweli, ni uongo ulioambatanishwa na historia.
Ni uongo. Naposema kanisa la mitume maana yake ni nini? Maana yake kanisa ambalo limeanzishwa na mitume. Kama limeanzishwa na mitume au na mitume wenyewe walikuwa chini ya Yesu Kristo, maana yake ni kanisa ambalo kwa lugha nyingine alilianzisha Yesu Kristo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kanisa liko chini ya Yesu Kristo. Yesu ndio kichwa, ndio kiongozi wa kanisa. Sasa kama kanisa linafika mahali linamwacha Yesu, linapingana na Yesu, maanake kichwa kiwe kinaamrisha sasa ukalale, alafu mwili unakuambia sasa nenda kacheze. Nafikiri hapa tayari mafarakano yamekwisha kutokea kwenye mwili wa huyu mtu. Kwa hiyo mwili mzima huo unakitii kichwa, kinachowaza kichwa ndio mwili unakifanya. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kanisa la kweli la Kikristo ni lile tu ambalo linamtii Yesu Kristo, linafuata neno la Yesu Kristo kama lilivyo. Kanisa linahalalisha dhambi, hilo sio kanisa. Na tulijifunza video hizo zilizotangulia tukasema ishara kubwa Yesu Kristo anasema kanisa lake, alisema hivi, milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu, tunaposema mlango ni uwazi ambao pengine unasababisha mtu aweze kuingia ndani ya kitu au hata kutoka. Kwa kitu ambacho kinaweza kikaipa kuzimu, yani shetani na jeshi lake, uwezo wa kumshambulia mwanadamu ni dhambi. Kwa hiyo kwa tafsiri rahisi tungesema kanisa la Yesu, la kweli la Yesu ni lile ambalo dhambi haijalimeza, halijahalalisha dhambi, halijaiona dhambi ni ya kawaida na linajiburudisha katika dhambi. Kwa hiyo usijione wewe uko kwenye kanisa, si Mkristo. Hauko kwenye kanisa, uko kwenye taasisi tu. Kwa hiyo usije ukajiona mimi ni Mkristo. Kwa wenza wengi unaenda kushuhudia, mimi ni Mkristo. Mimi Mkristo. Ungesema mimi Mkristo. Ukimuuliza kanisa gani, basi anataja kwa majivuno, anafikiri kwamba ni kanisa. Si kanisa. Lingalikuwa ni kanisa basi lingamtii Kristo. Kwa hiyo toka wakati wa, na hata ile historia sio ya kweli, umedanganywa. Kanisa la mitume lilikuwa na sifa hizi. Nisikilize mpendo unayenisikia. Tabia ya kwanza, kanisa la mitume halikuwa na sanamu hata moja, na lilikataza kabisa. Hata watu wa mataifa waliojiunga na hilo kanisa waliwaambia, jamani, sisi hatuwapi mambo mengi sana kuwashika, isipokuwa agizo la msingi ni kujiepusha dhidi ya ibada za sanamu, hata vyakula vilivyotolewa kwa sanamu. Kwa hiyo kanisa la kweli la Yesu Kristo halikuwa na sanamu hata moja. Kama vile Wakorinto wa kwanza 6:16 wanasema, je, kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa kanisa la kweli haliwi na sanamu ndani yake hata moja, wala watu wake huwezi kukuta miili yao, maana hekalu pia ni mwili wa Mkristo, umevishwa sanamu yoyote, hata kama umedanganywa ni ya Yesu au umedanganywa ni ya Maria. Mkristo ni mtu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli, habebi vinyago. Ukiona watu wanafanya ibada wameweka sanamu mbele yao, sio Wakristo, ni wapagani ambao wamejificha kwenye Ukristo, na wengi wamedanganywa, hawajui ya kwamba ni wapagani. Kwa hiyo kwa injili hii ninaomba nikudai usubscribe, lakini usikose kulike ikiwa ujumbe wako umekujenga, lakini vile vile share kwa watu wengi uwezavyo, ili ujumbe huu ukawafungue maelfu ya watu, na kwa kufanya hivyo utakuwa umezikomboa roho nyingi dhidi ya hukumu ya Jehanamu. Muda wa kukimbia moto wa Jehanamu ni mwanadamu akiwa hai, akifa hana nafasi tena. Kwa hiyo mwambie mpendwa, tusidanganywe tena kwamba hii ndio kanisa la kwanza na la mitume. Ni uongo. Kanisa la mitume lilikataza ulevi wala matumizi ya pombe. Hilo ndio kanisa la mitume. Kanisa la mitume lilihubiri wokovu, sio dini. Halikuwa na vitabu vyake pembeni zaidi ya neno la Mungu. Lakini hii taasisi ambayo inasema ni kanisa la mitume na kanisa la kweli takatifu, lenyewe lina vitabu vyake pembeni. Biblia imewekwa kama kitabu tu cha ziada, tena wamechagua tu maneno laini laini ndio kuwekea wekea. Lakini mtoto hasa wa kidini anafundishwa dini, hafundishwi neno la Mungu. Kwa hiyo usijione wewe ni Mkristo. Maana mtoto wa dini usije ukafikiri wewe ni Mkristo. Sio Mkristo, unahitaji kufundishwa. Tena ukikutana na mtoto aliyetoka kwenye kanisa la Wakristo, hata kama akawa ni darasa la pili, atakufundisha na utahitaji ukae chini ujifunze. Kwa maana kwa miaka yote hata kama toka ujue jema na baya, hata uzee haujafundishwa kweli. Umefundishwa mapokeo ya dini, sio Ukristo. Ndio maana hata ukisikiliza masomo haya unaona mambo mengi ni mageni, lakini umekaa miaka kutosha kwenye dini. Kwa naomba nikusihi sana popote unaponisikia, saa ya wokovu ni sasa. Muda wa kukimbia hukumu ya jehanamu ni sasa. Asikudanganye mtu kuna nafasi baada ya kufa, kuna kuokoka baada ya kufa. Hapana.
Imani potofu, ni uongo wa shetani aliyouingiza kwenye dini ili watu wajisahau, wafikiri kwamba watatuombea wenzetu. Ingelikuwa ni hivyo basi jehanamu isingelikuwa na mtu, hata kwa sababu hata majambazi wana ndugu zao, hata majambazi wana marafiki zao. Kanisa la kweli halikuwa na ibada za wafu, ibada za marehemu, halikuwa na ibada za marehemu. Kanisa la kweli lilishika kweli yote, halikuhalalisha dhambi. Hata kiongozi tu, rais wako hajahalalisha ushoga, halafu mwingine anahalalisha, halafu ndio unastahili kumuita kiongozi ni mchungaji. La hasha, dunia tufunguke akili. Si Mkristo wewe, utaenda kuchomwa moto. Kwa hiyo kanisa, hata lile kanisa la kwanza lenyewe tumejifunza katika video zilizotangulia, karne ya tatu, yani miaka ya 312 baada ya Kristo, pale mfalme Konstantino wa dola ya Rumi au Roma alipoamuru watu wajiunge na Ukristo. Kisha watu Wakristo waliosalia, Wakristo wa kweli walikuwa wachache sana, na wakawa wanauawa. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 5, wanakatazwa wasubiri Injili. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 19, wale watu walikuwa na sanamu zao. Kwa walipoamrishwa wajiunge na Ukristo, kwa kuwa Konstantino aliota ndoto ikamlazimu, aliweka ahadi kalazimu walazimisha watoto waingie na dini, wakaingia na miungu yao na mizimu yao na itikadi zao, mila zao na kila kitu. Kwa hiyo wakaviendeleza, na baadaye wakasema jamani, huu sio Ukristo sasa. Mbona imani ni ya watu wote? Angalia Wakristo wapo umomo na wapagani wamo umomo. Kwa hiyo wakakaa wapate jina zuri. Ndipo likatokea lile jina nzuri la Kiingereza ambao watu wengi leo wakiwa humu wanafikiri ni Wakristo, wanajiona ni dini kubwa, dini kongwe, wanasema ndio kanisa la kwanza. Hapana, hapana. Yesu alitambua hilo kanisa. Kanisa la Yesu linaishika kweli yote. Kwa hiyo usije ndugu yangu ukaenda kuchomwa moto kijinga. Tambua leo kanisa la Yesu lina sura gani, ili ukaabudu humo na wewe uwe kanisa, ili siku ile ukaingie mbinguni. Kwa hiyo kanuni, Yesu Kristo ndiyo kiongozi wa kanisa. Kwa kanisa ni mtu aliyeitwa kutoka dhambini, akaacha dhambi na mambo yake yote, anaishi sawa sawa na neno la Mungu. Ikiwa anapingana na hili neno la Mungu, hilo sio kanisa, huyu amekataliwa. Nasema mtu anahalalisha ushoga alafu baadaye watu wanajiona ni kanisa. La hasha, si kanisa, ni taasisi tu. Ila kwa kuwa inajificha kwenye mgongo wa dini, basi tunasema taasisi ya kidini. Naomba unielewe sana, siongei kwa sababu ya chuki, siongei kwa dini, naongea kwa sababu ninakupenda. Na maana wengine ni ndugu zangu, wengine ni wengine ni wafanyakazi, wengine ni wasomi. Lakini Mungu hataangalia usomi wako, ataliangalia neno lake. Ungekuwa na akili basi ungesikia ujumbe huu leo. Sasa tujifunze kidogo somo letu, ni tuangalie nyakati ambazo kanisa la kweli. Kwa kanuni ni hivi, kanisa linapotenda, au mtu mmoja mmoja anapofanya dhambi, Mungu anamwacha. Halafu hao Wakristo sasa wakiwa wengi, ndio kwa lugha nyingine tena tunaita nini? Kanisa. Sasa kwa wakiwa wengi kama jamii moja, nao vile vile wanapofanya dhambi, yani kwa mfano wamehalalisha dhambi fulani, jambo ambalo Mungu amelikataza, wao wakakubalia, jamani, sasa hili jambo ni ruksa kulifanya, kama ilivyotangazia na watu wa ushoga, watu wa mtu yule wa ushoga. Kwa hiyo sasa hata ndoa ni ruksa. Basi kinachofanyika, Mungu analikataa hilo kanisa, analiacha, haliwi mali yake tena, linakuwa safina ya shetani kupeleka watu jehanamu. Kwa hiyo kwa nyakati zote toka Agano la Kale Mungu alikuwa anatembea hata na mtu mmoja mmoja, ndio kanisa. Wanapoongezeka linaitwa kanisa vile vile. Kwa hivyo hivyo wanapofanya dhambi anawaacha, anaenda na lile kundi hata kama ni dogo, lakini lile ambalo linadumu kwenye kweli yake. Tuangalie sana hata taifa la Israeli lilikuwa hivyo. Kwanza alilipa maagizo. Pale lilipoasi njia zake aliliacha, japo aliliita ni taifa, ni wana wa rafiki yake Ibrahimu, lakini walipofanya dhambi aliwacha maadui zao wakawaadhibu. Ndivyo ilivyo kanisa jingine, kanisa lolote leo. Hata Musa rafiki yake alipokosea Mungu alimwadhibu. Ndivyo ilivyo kanisa lolote linapoasi njia za Mungu, Mungu analiacha. Haijalishi majina yetu si ya Kiingereza, jina limepambika, mwingine anajivunia hey, nani nani, la hasha, havitasaidia. Ndio maana una jina lililo hai lakini umekufa. Kwa hiyo hata sasa kanisa lile la kwanza baada ya mfalme Konstantino Kulinajisi kwa kulazimisha upagani ukajiunge nalo na kutengeneza imani chotara, taasisi chotara ambayo imeendelea kukua mpaka leo hii dunia nzima, na watu wengi wanajivuna wako ndani wakijua ni Wakristo. Mungu akaliacha, akaanza kuenda na wale watu walio wachache walioishika kweli yake. Ndivyo hivyo jinsi Mungu anavyoenenda. Kwa hiyo hata sasa tukiwa na kanisa jingine, hata kama lilianza kuhubiri vizuri, tutoe mfano labda lilivyokuwa kanisa la KKKT, lakini baadaye wanaporudi kwenye ubatizo wa kidini, wanapobadilisha mafundisho ya msingi ya Ukristo, wanapoanza sasa kufanya labda kuvaa sana mwilini mwao, kuwasha mishumaa na kufanya vitu ambavyo ni ushirikina, basi Mungu analiacha, anaenda na utakuta Roho Mtakatifu anaanza na wengine, kundi dogo ambalo linaishika kweli. Kwa hiyo uso wa Mungu unakuwa pamoja na hilo kundi dogo, anaenda nalo na nenyewe hivyo hivyo anaenda kulifundisha. Roho Mtakatifu anajifunua kwao. Wanapomwasi Mungu analiacha, ataangalia tena ni nani ambaye anaenenda sawa sawa na njia zangu. Kwa hiyo usione ukadhani, usiende kwa historia, pengine uko kwenye taasisi ambayo Mungu aliacha zamani sana, hasa ile ya kidini. Sio kwa sababu ya hili chukizo la juzi la hasha. Siku tu alipochukua sanamu na kuweka tu kwenye majengo ya ibada, tayari uso wa Mungu ulishaondoka miaka mingi. Miaka mingi. Usifikiri ni Roho Mtakatifu yupo hapa, hapana. Hata wale wanaoamshwa kidini tulishafundisha vipindi vilivyotangulia, ni Tobiti ana control kunena kwa lugha, maigizo ya kuombea wengine, lakini wokovu kama Timotheo ilivyonena, kamwe wataiga sana, lakini kamwe hawataweza kuifikia kweli. Hawataweza kuifikia kweli, hawataufikia wokovu, wala hawana wokovu ndani yao. Naomba nielewe, ninahubiri kwa upendo, sio kwa sababu ya chuki au kwa ajili ya kuleta mafarakano. Kwa hiyo hata kama una share video, iwe ni kwa sababu unampenda ndugu yako na unataka apate huu ujumbe ambao pengine hakuwahi kuusikia na hatawahi kuusikia, ili abadilishe njia zake, ajiponye nafsi yake. Lakini kama ni shupavu wa dini, safari njema, jehanamu lazima ipate watu. Ni nani? Tuko duniani kuchagua kama ni wewe au ni mtu mwingine, lakini usio wewe, kwa sababu umepata neema hii hata ya kujifunza na kusikia angalau kwa kifupi. Kwa hiyo ieleweke hivi kwamba kanisa lolote, ndio maana Mithali anasema mwanamke mpumbavu huivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Mwanamke ndio anafananishwa na kanisa. Kwa kanisa lisilomtii Kristo, hilo linavunja ushirika wake na Kristo, limevunja agano lake na Kristo. Kristo analiacha. Kama alivyomnena Yesu, nani anamwasa kijana wake Suleiman. Anamwambia Suleimani, mwanangu, mfuate Mungu wa baba yako, kamtumikie kwa moyo wa kupenda, maana anatafuta tafuta watu wana nia nzuri apate kufanya. Ukimtafuta kwa nia ataonekana kwako, ukimwacha naye atakutupa milele. Kwa kanisa likiziacha njia za Bwana, Mungu analiacha, Mungu analitupa, haliwi tena mali yake, linakuja kuwa la shetani. Kwa leo hii watu wengi wako kwenye makanisa ya shetani, wao wanaisubirishia mbingu, kumbe ni wanaenda kuchomwa moto jehanamu. Kanisa linahalalisha ushoga, bado wewe unajiona bado ni Mkristo. La hasha, la hasha. Naomba tusome tena, tasoma Yeremia 12, Yeremia 12 mstari wake wa 7, anasema hivi: nimeiacha nyumba yangu, nimeutupa urithi wangu, nimemtia mpenzi wangu katika mikono ya adui zake. Ukiweza unaweza ukaendelea. Kwa hiyo hata kama Mungu alikuwa amelipenda hiyo imani yenu kiasi gani, mnapohalalisha dhambi Mungu anaiacha. Na haibaki tupu kama roho ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu haibaki tupu. Kama haiongozwi na roho wa Mungu wa kweli, basi itaongozwa na roho za Mungu wa kuzimu. Ndio maana mwanadamu yoyote katika hali ya kawaida ana asili ya kuabudu. Kama hata abudu Mungu wa kweli, basi atamwabudu shetani. Lakini hakuna roho ambayo imekaa tupu. Nimesema roho wa Mungu alipomwacha Sauli, roho mbaya tu alimuingia nani? Alimuingia Sauli. Kwa haibaki tupu. Haubaki tupu. Kwa kanisa linapoachwa na Mungu, papo hapo shetani analigombania hilo kanisa kwa haraka sana, lisije likatengeneza likarudi kwenye mstari na Bwana akalitakasa na likawa mali yake. Kwa kanisa lolote Linapoasi na kuziacha njia za Bwana, Mungu huliacha na papo hapo linabadilika na kuwa mali ya shetani. Sasa mwingine anaweza akarejea sana kwenye historia. Tulisoma wiki iliyopita katika kitabu cha Mathayo. Walimuuliza wenzetu wenye akili, wakamuuliza sana Bwana Yesu, akasema, Bwana, mbona ulipanda mbegu njema? Imekuwaje basi tunaona magugu yameota? Akawaambia, ni kweli nilipanda mbegu njema, lakini walinzi walipolala adui akaja akapanda magugu kisha akaenda zake. Leo hii hata tungekuwa na wale waanzilishi wa imani ya wokovu, labda wangepata kurudi, wangeshangaa sana makanisa ambayo pengine Yesu Kristo aliyanunua kwa kazi kubwa ya kwao ya injili walioifanya. Wengine walitembea mguu kwa mguu. Mfano mimi namtolea mfano sana huyu ambaye mimi binafsi namuona kama Paulo wa nyakati zetu. Huyu mtumishi wa Mungu aliyelala, Dr. Moses Kulola. Yamkini leo angerudi, hai, wengine huenda hata angekufa tena kwa pressure au kwa kuugua, kwa kusikitika vile mambo yalivyoharibika, vile ambavyo kulivyo na shida sasa tofauti kabisa na wakati injili inahubiriwa, pengine angekufa tena kwa pressure. Kwa nini? Kwa sababu kwa miaka tu 15 20 tayari shetani amepanda magugu mengi sana kwenye madhabahu ambazo hapo mwanzo zilikuwa zinahubiri kweli, lakini sasa zimetekwa na adui na watu wanapiga humo kelele. Utaimba sifa, utajisifia umeokoka, lakini ukweli ni kwamba ikiwa tumeziasi njia za Bwana Mungu wetu ni moto ulao, hata tuacha, hata tuingiza mbinguni kwa sababu amekosa watu. La hasha. Ni mkulima yupi ni mkulima yupi ambaye ikiwa amevuna mavuno kidogo lakini mengi akawa yameoza, basi ili aonekane naye amevuna mavuno mengi, huamuru watumwa wake wakusanye tu mavuno yote yaliyooza kwa yale mazuri, akayachanganya pamoja na yote akayapeleka ghalani? Sisi wanadamu tunapembua yaliyooza, ukweli ni kwamba yatabaki shambani, lakini yale tu yaliyo safi ndiyo yatakayowekwa ghalani. Kama sisi tuna hekima, basi Mungu ni zaidi. Mungu hajaishiwa watu. Watu wako ambao wanamcha Mungu, lakini sio katika hali ya uasi. Unapoasi ujue Mungu kama alivyosema katika Kutoka 32:31, atakayenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu cha nini, cha uzima. Kwa hiyo hata ni kanisa lote, haijalishi hata watu wa dini ndio wengi pengine duniani, lakini kwa sababu ya kuhalalisha ibada za sanamu, sababu ya kuhalalisha ibada za wafu, sababu ya kubadilisha hata ubatizo wa Mungu, hata sababu hata ya kuruhusu leo hii wanaita ushoga, basi kama Mungu aishivyo na kwa neno lake alivyo hapa, hakuna hata mmoja hata anayeingia mbinguni. Hakuna. Usifarijiwe si mtakatifu nani, sisi alinyesha alipokufa, si mvua ilinyesha. Shetani alinyang'anywa mamlaka ya kusimama mbele za Mungu kama kiongozi wa kusifu na kuabudu, lakini uwezo wa kufanya maigizo, uwezo, ndio maana hata wachawi nao kuna vitu wanaweza, hata waganga wa kienyeji nao kuna vitu wanaweza kukufanyia miujiza hadi ukashangaa ukatamaki. Kwa nini? Kwa sababu wana asili ya baba yao. Amenyang'anywa nafasi ile mamlaka ya kusimama mbele za Mungu, lakini nguvu, lakini uwezo wa kufanya maigizo, uwezo wa kufanya mambo kadha wa kadha, ana uwezo pia, japo hawezi kuumba kama Mungu wetu alivyo na uwezo wa kuumba. Kwa naomba ni tuko tunajaribu kuweka msingi wa somo letu, lakini leo tunaweza tukaanza na jambo moja ili video yetu angalau isiwe ndefu sana, kwa ajili ya watazamaji wasiwe na saa nzima ya kuangalia video moja. Mara nyingi huwa wengi wanaonesha kukerwa kidogo au zinatia uvivu. Mtu akiangalia video ina saa 1.5 basi inamtia uvivu, anaweza kuahirisha kuiangalia. Mimi nianze na jambo moja ambalo makanisa yaliyohubiri wokovu yalipo adui alipoyakosesha katika hilo, basi shetani akafanikisha kuyateka, nayo sasa hivi taratibu taratibu yanakuwa ya shetani.
Jambo la kwanza ambalo lilisababisha, lililotokea kwenye ulimwengu wa roho, ambao makanisa ya kweli yakaacha kweli na papo hapo yakageuka kwa safina ya shetani kupeleka watu jehanamu, ni pale kanisa la kweli liliporuhusu wanawake wajipambe kikahaba. Wajipambe kikahaba. Tukumbuke kitu kimoja, kuna kitu naita nguvu ya haki miliki. Mwanzilishi wa kwanza wa jambo kisheria ndio anakuwa mmiliki wa hilo jambo. Kwa hiyo katika Biblia mwanamke wa kwanza kujipamba ni Yezebeli. Haijalishi ni kuvaa mawigi. Ukisoma Wafalme wa Pili 9:30 imetaja zile sifa mbili: kusukia nywele na zile za bandia, lakini pia na kuweka mapambo kwenye nywele pamoja na kupaka wanja kwenye midomo. Sasa wanja ni tabaka lile lile za rangi za kucha, rangi za midomo, rangi si unapaka kwenye kope na takataka nyingine zote. Kanuni. Kwa hiyo swala la mapambo Biblia imeliweka vizuri sana, na tulisoma katika video moja hapo iliyotangulia. Hebu turudie tena tuweze kuelewana vizuri sana, hata wale walio kwenye makanisa ya wokovu ambao wanafikiri wameokoka na wanakwenda mbinguni. Tusome hapa tuweze kuelewa vizuri hili neno. Hii Biblia bado hatujaielewa. Na wachungaji wengi bahati mbaya wameenda kwenye vyuo ambavyo shetani alishafanikisha kubadilisha mafundisho ya kweli. Kwa hiyo wanarudi tayari wameshapandikizwa ile roho ya kuhalalisha dhambi. Kwa kila kitu kwao sasa hivi ni halali, kiasi kwamba hakuna tena kama ni hivyo basi watu wote sasa wanaenda mbinguni. Maana wakati mwingine unaweza kwenda kwa mtu akasema, kama hadi fulani na fulani ameokoka basi hata mimi nishaokoka muda. Tukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 anasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa unyofu. Anasema hivi, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kujitanda dhahabu, kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika. Kwa hiyo hapa tunapata makundi mawili makubwa ya wanawake walioko duniani. Kundi la kwanza ni wale wa dunia ambao Biblia inawaita makahaba. Makahaba wao sifa yao kubwa, wao wanaelekeza, wanaufuata mwili. Kwa hiyo hata kujipamba kwao wanapamba mwili ili kuvutia wanaume. Kwa hiyo wao watajipamba kwa nje. Kwa hata ukienda katika kanisa wanasema ni kanisa la wokovu, ukimkuta mwanamke yote kama ni mama mchungaji amejipamba kwa nje, sio amevaa makope, sio amepaka lipstick, sio wanja, sio amepaka rangi za kucha, sio amehangaika huko na mawigi, marasta, sio kavaa masuruali, sio kashona fashion ya boost matiti mgongo wazi, huyo ni kwamba anajidanganya tu, ni Mkristo. Ila Biblia inasema kwa midomo yao wananikiri mimi, ila kwa mioyo yao na matendo yao wako mbali na mimi. Ndivyo hivyo itakavyokuwa siku, ndio lile kundi la kukataliwa. Kwa hiyo ndio ishara ya pekee ili tumtofautishe mwanamke mcha Mungu, mwenda mbinguni, Mkristo aliyeokoka, na mwanamke ambaye Biblia inamuita kahaba, mwenye kiburi, ambaye yeye anaifuata dunia hii. Tofauti yao ni hii. Mwanamke mwenye Mkristo aliyezaliwa mara ya pili ana Roho Mtakatifu. Achana na kunena kwa lugha. Naona leo mtu ananena kwa lugha, akimaliza tu anaenda kusengenya. Sio kila kunena kwa lugha ni Roho Mtakatifu, la hasha. La hasha. Ndio maana nasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa kimungu uko ndani yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuongoza kunena kwa lugha yake, anazidi kukujenga, anazidi kukubadilisha hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Inafika kiwango ambacho hata kudanganya inakuwa ngumu, hata kuiba inakuwa ngumu. Ndio maana nasema mkuwe mfikie kimo cha utimilifu wa Kristo. Ndio huyu tunamtafuta. Kwa hiyo sio kila kunena kwa lugha ni Roho Mtakatifu, mengine ni mapepo. Kwa hiyo tutagunduaje? Angalia maisha ya mtu, anasema Yesu anasema hamtawatambua kwa kunena kwa lugha, ila kwa matendo yao, mwenendo wao. Ndio maana Biblia inasema mwenendo wetu uipase Injili. Ikiwa wako sawa sawa na Injili, wanaitii Injili, Injili inaagiza mwanamke Mkristo anayemcha Mungu anasema mapambo yake ni ya namna ya rohoni ndani, na hapa ameyataja vizuri sana. Kwa hiyo ukiona mwanamke yeyote yule Yuko kanisani sasa, nimeokoka, si ninampenda Yesu, tunamsubiri Yesu kwa unyakuo. Amesukia manywele marasta, sio ametengeneza manywele ya bandia, yuko na makope, yuko na malipstick, yuko sio na takataka, yuko tu na macheni, sio mapete, yuko na makacha. Huyo anajidanganya tu. Na naomba ushare hii video, wengi wa Kristo wengi walio kwenye makanisa ya wokovu wapate kuisikiliza. Yamkini kati ya 10,000 pengine hata mmoja tu atabadilika, atabadilisha njia zake na ataitii sasa neno la kweli. Shetani alichokifanya ni kidogo sana kubadilisha. Kuwapumbaza wachungaji, hamna Mungu aangalii mwili, anaangalia roho. La hasha. Warumi ile 12 anasema itoeni miili yenu, miili yenu. Anasema zitoeni roho zenu. Paliposema roho basi anazungumza roho. Lakini hapa anasema miili yenu ifanyike kuwa dhabihu safi na ya kumpendeza Mungu. Ndio ibada yenu yenye maana na inayompendeza nani? Inayompendeza Mungu. Kwa hiyo asije mtu yeyote akakudanganya, akakupoteza. Kwa hiyo tukirudia huo mstari vizuri, anasema hivi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana. Kwa hiyo mwanamke mcha Mungu ambaye siku moja atarajie kuiona mbingu ni yule ambaye tukimtazama hivi kwa nje hana mapambo yoyote ya kidunia. Hajavalia mawigi, hajavalia marasta, hajavalia makope ya mendusa, hajatoboa sijui pini, sijui hajavalia cheni shingoni mwake, hana makacha kwenye mikono yake, hana mabangili, hajavalia masuruali. Huyu mtu anajisafisha kwa jinsi ya rohoni. Huu mstari huu unatenganisha kati ya wanaotembea kwenye njia pana na wale wanaotembea katika njia nyembamba, ambao ndio wanaingia kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo usipate shida. Mtu anaposema nimeokoka, kama ni mwanamke ni rahisi sana kumjua, sababu shetani amewakamata wanawake wengi sana kupitia mapambo na akaingiza kanisani kupitia wake za wachungaji, ili wachungaji wasiweze kuhubiri kweli, ili shetani aweze kuliteka kanisa, na ameteka makanisa mengi. Leo makanisa yote yanayohubiri wokovu, lakini yameruhusu wanawake wajipambe kama Yezebeli. Basi wameruhusu roho ya Yezebeli iko iingie kanisani. Si mnaona sasa wanawake wengine wanaacha waume zao wanaenda kusimamia nao, hali Biblia inasema mwanamume ndio awe kiongozi, awe mchungaji, mwanamke awe msaidizi. Angalia kinachofanyika huko ndani. Japo wako wanaume nao ambao ni mawakala wa ibilisi, nao wanafanya mambo ya aibu kwenye nyumba za ibada. Kwa nini? Kwa sababu ya hili neno. Lakini tunaweza angalia vaa ni aibu. Mtu anaambia ameokoka, lakini ukimtazama hivi, mara nyingi sana nimejikuta unamshuhudia mtu afu mwishoni anakuambia, nilikuwa tunasikiliza, mimi nimeshaokoka kama tu wewe. Hey, hadi unachoka. Unachoka. Sio kile kitu cha duniani anacho. Kile anachofanya kule duniani, singeli kipiga na yeye anacheza, lakini yeye anakwambia tumeokoka. Hata wale wananisi siku anasema sisi tumeokoka. Sio wanavuta sigara pakiti, sio anavuta sigara tano tu, anasema tumeokoka. Kuokoka sio kutamka, kuokoka ni maisha. Sio tu ukiwa nyumbani vaa masuruali, wakati wa ibada ndio unavaa, unafunga kanga, sio unavaa. Wokovu ni maisha kamili mbele za Bwana. Kwa hiyo hapa tunapata makundi mawili ya wanawake, ambao ni wacha Mungu wenyewe. Ishara yao ya wazi kabisa, wanajipamba kwa namna ya rohoni. Kwa namna ya rohoni maana yake kwa nje hautawaona wakiwa na pambo lolote. Hawatahangaikia fashion za dunia. Wenyewe watakuwa dunia kushoto, wenyewe wako kulia. Wakati wengine wanapohangaika na mambo ya kidunia, wenyewe wako busy na ufalme wa mbinguni. Hili ndio kanisa. Hawa ndio wanawake wacha Mungu ambao wanaenda mbinguni. Anasema bali uwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Kwa hiyo mapambo ya mwanamke Mkristo ni yako ndani ndani, sio nje tena. Kwa hiyo ukiona mwanamke hata kama ni mke wa mchungaji, mpe tu pole hapo kanisani. Na kama ni wewe basi jipe pole, badilisha njia yako. Ikiwa kuna namna mbili ya kuwa salama, ikiwa umegundua kuna dhambi au kuna makosa yanaendelea kwenye imani unakoabudu, moja, wasiliana na wahusika, wabadilishe, waondoe hayo makufuru madhabahuni. Wakikataa, ujue ni madhabahu imetekwa na kuzimu. Ondoka wewe, ndio agizo la Biblia. Kasome Wakorintho wa pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 14. Sasa usifungiwe nira pamoja na wasiomcha Mungu.
Sio muamini. Maana yake Yesu anasema mkiniamini, mkinipenda, mtalishika neno langu. Neno la Kristo ndio hili, wanawake na wajipambe kwa jinsi ya rohoni. Leo ukiingia makanisani, makanisa ya wokovu ni aibu. Yezebeli ametamalaki kila mahali. Uliza vijana wengi wanaanguka kufanya uzinzi kwenye makanisa ya wokovu, waulize sababu, naomba ni dada zao walipokuwa kwenye kwaya na nini wanacheza step za kuzimu, na wako mapaja yako nje, matiti yako wazi na kila kitu, na wamejipamba kama Yezebeli. Ni kahaba kabisa, na ile roho ya ukahaba ikiwavaa wanafanya matendo ya kikahaba. Kwa hata kaka zao wengi wasio na nguvu ya kutosha ya kiimani kuweza kustahimili majaribu, wengi wanajikuta wanaanguka katika mitego. Na hayo mapambo, kazi nyingine kuzimu imeleta ili yafyonze nguvu za Wakristo. Si hereni, si cheni, vyote hivyo ni au kacha. Jamani, kacha zenyewe ni zile zile shanga. Ila kuzimu walipoona siku hizi vijana wa siku hizi wanajiona ni wa kisasa, wavai shanga, na sisi tunachotaka vyovyote vile lazima awe na alama yetu ili tuwakamate waende kuchoma moto jehanamu. Basi wakatoa kwenye shanga, watu wasivae kiunoni, inaonekana ni ushamba. Basi zikaletwa kwa staili nyingine, sasa ziko kama nini? Kama kacha. Sijui ni mabinti wangapi sasa hivi hawajavaa, si mimi sielewi, lakini ziko kacha na ziko za aina nyingi nyingi. Ziko zile zenye vinani vidogo kabisa na vile vingine ambavyo vinakuwa watu wanaweka kama majina, anapanga viherufi vya jina lake. Kuzimu wana akili, kuzimu wana akili. Jambo la msingi ni kushauri, fuata neno la Mungu. Pale limesema usifuate dunia wala usienende kwa kuitazama watu wa dunia hii, basi ishi hivyo mpendwa, hautapungukiwa lolote. Zaidi sana nasema japo mwili wetu wa nje unaonekana kuchakaa, utaonekana kama mzee, kama mbibi, sawa, lakini Biblia inasema utu wetu wa ndani wa rohoni unazidi kufanywa upya siku hata siku. Kwa hiyo mwanamke Mkristo ni mcha Mungu ambaye anaitarajia mbingu, yeye kama tu mwanafunzi tena, hata shule nyingine wanaruhusu kusuka, sikufanyaje, yeye anakuwa zaidi ya mwanafunzi, anajipamba kwa namna ya rohoni, ni mpole, sio wa masengenyo. Maana Biblia inasema katikati ya maneno mengi haukosekani uongo. Anafanya mambo mengi sana akiangalia neno la Mungu. Sio mtu wa kujipamba, hayuko na fashion za kidunia. Ukiangalia kucha zake utakuta ameweka hata rangi. Ukiangalia midomo yake haijawahi kugusa rangi. Ukiangalia pua yake hajatoboa kipua, masikio yake hajatoboa hereni, macho yake ana kope za asili, kucha zake ni za asili kabisa. Kwa lugha fulani ni kama vile mshamba mshamba, lakini sio mshamba. Huyu ndio mwenye akili, ndio mtakatifu, yuko busy na mbingu. Sio ameweka piko, sio ameweka leo nywele za brown. Hapana, hapana. Au amebadilisha matumizi ya asili ya kitu fulani, ameweka kucha za bandia. La hasha, la hasha. Huyo sio mwanamke mwenda mbinguni. Sasa makanisa yaliyohubiri wokovu yalianza vizuri sana miaka ya 90 kuingia kwenye kanisa la wokovu. Ukimkuta mwanamke hata aliyesuka tu nywele zake za asili, walikuwa ni wa kuhesabu. Wakati ule watu walimpenda Mungu sana na Roho Mtakatifu alimwagika sana kwa Wakristo. Kwa hiyo aliwafunulia kusuka hata nywele za kwake ni kosa. Kwa hiyo huwezi kukuta Mkristo aliyekuwa vizuri wakati ule amesuka nywele. Lakini kadiri nyakati zilivyozidi kwenda, shetani anavyojifanisha kuingiza jambo hili, anapoza Ukristo, Ukristo unapoa, unapoa, unapoa mpaka leo hii unakuwa uvuguvugu. Leo hii huwezi kumtofautisha hata kwa kumtazama kwamba huyu ni Mkristo na huyu ni kahaba, huwezi. Huwezi. Lakini kanuni ya Biblia anasema kwa jinsi hiyo watu waenda mbinguni ni dhahiri na watu wa shetani nao ni wazi. Yaani Bwana anataka hata kwa muonekano tu tuwe na tofauti kati ya watu wa shetani na watu wake Yesu Kristo mwenyewe. Kwa naomba nikusihi sana, video yetu natamani isiwe ndefu sana. Tuishie hapo, nikukaribisha sana part 2. Sasa tutaendelea tuangalie jambo moja baada ya jingine ambalo ndio kwa kuyaruhusu haya mambo, kanisa linalohubiri wokovu lilikataliwa na Bwana. Na hata sasa kwa makanisa mengi, lakini mengi ni kuhakikishie yamekataliwa na Mungu. Mengi anasema heri ungekuwa moto au baridi, lakini kwa kuwa umekuwa uvuguvugu nimekukataa. Uvuguvugu sio sifa ya dini peke yake. Dini, Ukristo wa dini ndio uliochanganya upagani na Ukristo kidogo. Ndio maana ukizuria ibada zake utasema baadhi ya mambo utakuta ni kweli yanapatikana kwenye Biblia.
Lakini mengine utakuta kwenye Biblia yamekatazwa, ila wao ndio wameyapa kipaumbele. Kwa ule ni upagani. Kwa mfano kufanya ibada, kuweka sanamu mbele, ule ni mwendelezo wa upagani walioingia nao wale wapagani waliokuwa nje ya kanisa kabla ya amri ya Mfalme Konstantino. Kwa hiyo umeendelezwa mpaka leo hii, watu wakafikiri ni Ukristo. Sio Ukristo, ni upagani. Kwa hata makanisa mazuri yaliyoanza vizuri hivi karibuni yanapoacha njia za kweli na kuanza kuruhusu dhambi moja baada ya nyingine, yanatoka kuwa moto na hayajaruhusu kila kitu kuwa baridi, bali yamekuwa uvuguvugu. Kwa hiyo yanakataliwa mbele za Mungu na yanakuwa hayana nafasi tena. Kwa naomba nikusii, yamkini ni mchungaji unasikiliza video hii, yamkini ni kiongozi labda wa kanisa, yamkini ni mshirika, ni Mkristo mwaminifu, basi ninakusii unaweza ukashare hii video kwa watu wengi uwezavyo, kwa lengo la kujenga, sio kwa lengo la kubomoa, kwa lengo la kujenga, kwa sababu lengo la Kristo ni kujiandalia kanisa safi lisilo na doa, hila wala mawaa ya aina yoyote. Kwa hiyo Bwana akubariki, Bwana akupiganie, Bwana akuwezeshe pale utakapochukua hatua ya kushare video hii kwa watu wengi, na nikukaribishe katika part 2 na part 3 ya ujumbe huu ambao Bwana ametupa, ili tuweze kwenda pamoja, uweze kujengwa, na yamkini kama kulikuwa na mahali ulikuwa hujaelewa vizuri, basi kupitia ujumbe huu part 1, 2 na 3 uweze kukaa sasa sawa sawa, ili unaposema ninamsubiri Yesu, basi uwe unastahili, hata akija sasa uwe basi unastahili kwenda naye. Ni Mwalimu Chris Deogratias, ni kukaribisha sana channel yetu inaitwa Goshen 1 Injili na Ushuhuda TV. Karibu sana uweze kujifunza na zaidi sana uweze kubadilisha njia zako. Yamkini uko nje ya maisha neema ya wokovu, kimbia haraka, muda umekwisha. Lakini pengine ulikuwa kwenye maisha ya wokovu, lakini ni wokovu wa bandia, wokovu wa mawigi, wokovu wa wanja, wokovu wa kuvaa masuruali wanawake, wokovu mwingine. Kadri tutakavyoenda kujifunza, naomba nikusii sasa, badilisha njia zako. Hautaenda mbinguni kwa sababu ya jina zuri la kanisa lako, utaenda mbinguni ikiwa tu uliyetenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Ni hili neno lake. Pale iliposema wanawake wajipambe kwa jinsi ya rohoni, na wewe ukajipambe hivyo. Pale iliposema watu wasio walevi, basi ukaenende hivyo. Ndivyo hivyo utakavyofanikiwa na hata kusimama mbele za Bwana. Ni Mwalimu Chris Deogratias. Channel yetu inaitwa Goshen 1 Injili na Ushuhuda TV. Ni channel maalum kwa ajili ya kuleta siri za nyakati za mwisho. Wewe unapenda comedy, tafadhali tafuta channel za wachekeshaji. Lakini kwa hapa ni kwa ajili ya kujifunza. Bwana kubariki, Bwana kuinue. Shalom, shalom. Karibu katika part 2 na masomo mengine mengi. Amen.